Actually nikisema mziki unalipa, unalipa katika nyanja tofauti tofauti.
Yep.
Jana ilifanyika bonge moja la forum pande za Golden Tulip linalofahamika kwa jina la Artist Masterclass Forum, ambayo pia kulikuwa na wadau mbalimbali, wasanii mbalimbali wakipata knowledge jinsi gani ambavyo unaweza kupata pesa kupitia muziki na actually unaweza kujikita zaidi katika swala zima la digital au dijitali.
Masterclass ile artist masterclass.
Na hii hapa iliandaliwa na Ziki Music au Ziki Media, na mmoja kati ya wasemaji alikuwa ni Diamond Platnumz. Aliongea mambo mengi sana, lakini pia kikubwa ambacho Diamond Platnumz alikigusia katika forum hii hapo ya Artist Masterclass, alielezea kuhusiana na jinsi gani ambavyo mashabiki wanaweza kurudisha nyuma muziki wetu huku wakiwa wanakompea msanii kwa msanii. Anasema ni vibaya sana pindi ambapo wasanii ambapo wanapokuwa wanakompea msanii fulani mkali kuliko msanii fulani mkali. Tunaamini kwamba bado bado ni mkali na vitu kama hivyo.
Wasafi, Wasafi FM.
We are coming back. Tulikuwa tunaongelea kuhusiana na forum ambayo ilifanyika jana pande za Golden Tulip ambayo inafahamika kwa jina la Artist Masterclass, na tulikuwa tunaongelea kuhusiana na Diamond ambavyo aliweza kutoa speech na kueleza jinsi gani ambavyo unaweza kuingiza kipato nje labda muziki ambao unaofanya nje ya shows na vitu kama hivyo kutumia digital platforms, na akaelezea kuhusiana pia na mashabiki pindi ambapo wanakuwa wanalinganisha wasanii mbalimbali wanakuwa wanaushusha muziki.
Yeah.
Akatolea mifano wenzetu kule West wanakuwa wanasapotiana, hawawezi kucompare, na kama wakikompeana basi wanakuwa ni kibiashara zaidi. Hivi ndivyo ambapo Diamond Platnumz aliongea kuhusiana na mashabiki kuweza kurudisha muziki wetu nyuma.
Nani asiyejua humu ndani Alikiba ni msanii mkali? Nani asiyejua humu ndani sio Fid msanii mkali? Nani asiyejua humu ndani Rayvanny msanii mkali? Nani asiyejua humu ndani Harmonize msanii mkali? Hizo tushavipitisha vote. Sasa tunafanyaje tu move mbele? Haya tuwezi kuwa tunabaki tu mkali kuliko fulani. Tunapata nini? Kwa sisi kama sisi, mimi nafikiri, au sio tu sisi, unajua sisi wasanii bahati mbaya tunazungukwa na watu wanatuongoza. Au sio wanatuongoza marafiki, jamaa vyao humo ndani. Kwa hiyo pia lazima watu encourage sana katika kuona namna gani tuna move mbele kuliko kutulishana chuki za wenyewe kwa wenyewe, sababu zinaturudisha sana nyuma. Yaani make sense. Mimi miongoni mwa mtu ambaye yaani mimi nafikiri Moza anajua mtu hata nizungumze kitu gani mimi siingii kutazama, mimi sitazamaji. Kwa mtu kanaongea kitu mimi sijui sema nini kuhusiana. Kwa sababu kibinadamu mimi na nyongo naweza nikaona nikajisikia vibaya nikataka nikujibu, au nikaimba nyimbo nipige jembe au yaani sasa natoka kwenye focus, nawaza nipande Insta story nikuandike, au nawaza nikipost picha nikuandike kama umeiona hiyo. Sasa nini? Yaani wewe huko watu wa West wanazidi kuondoka, mko huko mnabishana katika mabishano ambayo make sense. Damu kuongea kitu kimoja kina point sana. Hapo juzi kati nilienda kushoot hapa kama nimetoa 4 video zangu. Bana, ukifika ndugu zetu wa Nigeria, unajua industry haiwi ni somo la muziki tu, kwa sababu muziki.
The Switch.